Jambo ndugu mtazamaji wa Tumaini Africa TV, tukaribishe basi kufata habari zetu, na tuseme tu ya kwamba popote ambapo unapatikana Ulaya, Afrika, Amerika, sisi ni televisheni ya mitandaoni Tumaini Africa TV, tunapatikana katika jiji la Uvira. Na katika siku ya leo ndugu mtazamaji, siku ya ine ya tariki 4 mwezi wa 9, tutakujia na uchambuzi wa habari katika jiji la Uvira, na tuseme tu ya kwamba hali halisi katika jiji la Uvira bado ijabadilika. Kwa wale basi ambao wamefata video zetu ambazo tumezirusha, mashirika za kiraia, wazalendo wamekataa ujio wa Jenerali Gasita Olivier ambaye amewasili siku ya kwanza katika jiji la Uvira, na hii ikakuwa kama vile inaleta sitofahamu katika jiji la Uvira. Ndugu mtazamaji, hali halisi basi imeanza kubadilika siku ya kwanza, siku ya pili hakukuwa kazi na milio ya risasi imesikika fasi nyingi kabisa katika jiji la Uvira. Siku ya tatu milio ya risasi imesikika, kuna wale ambao wameumia, jeshi ambaye amefyatuliwa risasi katika habari ambayo tumezipata kutoka mashirika za kiraia za mahali. Na leo siku ya ine hali haikubadilika, watu wamebaki manyumbani, hakuna soko, mamagazin, maboutique, ma station service zimefunga, na hii tuseme hali hii inakuwa kama vile inaleta hofu kwa raia, kwa sababu presque plus de la moitié de la population, raia wa Uvira wanaishi katika hali ya kutafuta, wajitupe huku na huku ili wakule. Lakini ndugu mtazamaji, tuseme tu ya kwamba katika siku ya leo pia tutampokea ambaye ni msemaji wa RAD, RAD ambayo ni kitengo ambacho kinaundwa na wazalendo, wazalendo ambao ni reserve armee. Ni kusema tu ya kwamba kitengo ambacho kimekubalika, kimeundwa na serikali, kitengo ambacho kinakuwa na malengo ya kuwakusanya wale ambao ni wazalendo na kuwafanya kama vile akiba kwa kusaidia nchi ya DR Congo ambapo kunaweza patikana tuseme besoin. Ndugu mtazamaji, wewe ambaye unakuwa pamoja nasi mida kama hii, tutampokea katika siku ya leo ambaye ni msemaji wa RAD, Alexis Byadunia, na tutakuwa kabisa tunaongea naye maswali kuhusu hali hii ya sitofahamu ambayo iko katika jiji la Uvira, na atakuwa anatupa hali halisi pia kutuambia je, hali hii itaendelea kesho siku ya tano, siku ya sita, siku ya Mungu, wala watakuwa kama vile wanaacha ama kukatia hapo. Basi tuseme tu ya kwamba karibu kufuatilia kazi zetu na pia kuzisambaza. Pia kama haujajiunga pamoja nasi au hujajiabone, utajiabone katika hali ya kusapoti kazi hii ambayo tunaendelea kuifanya. Tukumbushe majina yangu ni Christian Matuma Tumabiri Masumbuko, na kuwa mtangazaji wako wa kila siku. Karibu.
No, kwa sasa hali ni sawa kabisa. Kwa saa hizi tunatoka na commandant secteur kutoka ku frontière kuangalia namna watu walitumika, gisi watu walitembea na kuangalia kama psiko shida fulani tuitatue, lakini hakuna shida yoyote na amani kwa mwingine.
Siku 3 raia wafanye kazi, maandamano ya baridi naanza asubuhi hadi usiku. Raia wajikamate namna gani? Je, suluhisho imekwisha kupatikana kwa kile ambacho mnakidai?
Ndugu, ukisema raia jikamate namna gani, ile raia unasema ni raia gani? Raia wa Uvira hawana problemu ya kazi. Raia wa Uvira wako na problemu ya amani yenye kudumu. Na kama raia wa Uvira wanasema wanakatala Gasita Uvira, ni kwa sababu wanataka amani, ni kwa sababu hawataki Mnyarwanda kamate Uvira yetu. Uvira leo njo kibambazi yenye nazuia adui asiendelee kwa ataendelea. Na njoo maana watu wa Uvira wako tayari wafanye mwaka mzima awaende kukazi mpaka siku Gasita atatoka. Ndio maana kusema watu wa Uvira waende ukazi siku 3, awaangalie ile kabisa.
Mnamshutumu nini?
Tunamshutumu, najua kama ni ndio alikuwa komanda makamu wa 33e region militaire Bukavu. Wakati alifika Bukavu alifanya mwezi mmoja na Bukavu ikakamatiwa. Na alitoka Bukavu iko nakimbia. Na ndio chargé des opérations. Na kuna wazalendo wenye walimuona wakati kwa Bukavu akasema mimi sitapatiaga mzalendo bunduki, sitampatiaga risasi. Na tukaelewa kwa sababu hakuna Mnyamlenge mwenye ataweza kwa kompanyia mzalendo. Maintenant, na ukiangalia kwa leo Vice gouverneur mwenye alikuwa finance Bukavu kwa M23 alikuwa Mnyamulenge. Vice gouverneur mwenye balinommer tena toujours wa finance ni mwenye bali Kunyamulenge, balitia bourgmestre wa Minembwe toujours Mnyamulenge. Mais pourquoi ba M23 ikamata vingine? M23 ikukamata vingine kwa sababu hakuna bali itika kwa accompagner à part Banyamulenge wenye kwa nasema.
Haitokane na tatizo ya ukabila ndio nasababisha hiyo.
Haiko tatizo ya ukabila na ye peke kama ni kama Gakuzi kama Gasita najua juu jina lake sina hata besoin ya kusema nijue kulisema vizuri.
Na
Yeye peke anajua betu tuko na mshutumu na tulimwambia navyo.
umegusia kusema ya kwamba M23 ilinommer tuseme Banyamulenge. Tunajua sisi wote kuna Wafulero wa Mushi ambao walikuwa nommé ku gouvernement ya M23. Kwa nini usiwashitumu wewe, ushitumu Wanyamulenge?
Bale Wafulero ndeza sema ni mai kidogo yenye limwangikia Mtanganyika. Ukikamata rivière Mulongwe gisi naingia Mtanganyika itapotea. Itapotea kwa nini? Balikuwa nommés ni batu balitrahir pays depuis l'AFDL 96. Bakatumika na Banyarwanda. Na njoo banaendelea kutumika na Banyarwanda mpaka leo. No kiangalia ni bale bale bamuhivwa, ni bale bale ba Stanislas, ni bale bale ba Joël na Munene. Joël na Munene thèse yake yenye alisoma ni Azarias Ruberwa ndio alimsomesha Lubumbashi. Sasa unataka fanye nini? Sasa anapaswa tumikiwa na Mnyarwanda. Ba Patrick Somora ni bale bale. Ni ile ni goutte kidogo ambayo inamwangikia Mtanganyika. Na ndio maana bo peke quelque soit kukuwa nommé na M23 sawa Bafuliru. Hakuna mwenye naita baba yake, hakuna mwenye naita mama yake. Juu bazazi bo peke bali balani kwenda kujiunga na Mnyarwanda. Na mtu abasikiaga siku hata siku moja Uvira.
Alexis Byadunia, wazalendo kwa ujumla wana.
Labda turudilie kiongozi, kuna zile jumbe na za watu fulani fulani kusema ya kwamba General Gasita japokuwa leo mnamwavue mnaambia atoke, lakini alikuwa nommé
Waende kazini kesho siku ya tano, unawaambia nini?
Kitu tutaweza kuambia raia ni kuambia kwamba tulishapata habari Kinshasa ya kwamba délégation wanatoka Kinshasa ya ministre wa défense, ministre wa intérieur na général mwenye atakia kugombola huyu traître Gasita. Bakifika tutazungumza nabo, bakijibu kwa neno letu tutaambia raia mambo imekwisha. Lakini kama banakuya kutoka Kinshasa na banarudia bila kurudia na Gasita, tutabaki na mgomo baridi mpaka siku Gasita atarudia. Bila vile amani haitapatikana Uvira.
na bado Kinshasa inakaa kimya, siku tatu haijajibu. Unasema nini?
Sasa ndugu journaliste, kukuwa nommé na ordonnance présidentielle njo kusema benye balikuwa nommé na ordonnance présidentielle Goma, si balipana Goma. Unajua Goma palikuwa rumema gani? Palikuwa ba généraux ngapi? Benye balikuwa nommé na même ordonnance Bukavu, si njo balipana Bukavu? Na leo biko en prison. Et puis Gasita kwa nataka kutuonesha ngo benye balipana Bukavu njo wanafungiwa, ye kufungiwa juu ya mais ye njo ko chargé na opération, ye njo ko chargé na renseignement. Il a joué quel rôle? Shie tunadouter naye na tuko na mapreuves ya makosa yoyote yenye alifanya. Kama Bukavu litombe, ye njo ko chargé des opérations. Alikimbia nini Bukavu wakati anatoka Bukavu anafanya 73 heures, 72 heures plutôt avant Bukavu itombe? Ye peke chargé des opérations anajiretirer mu ville, après 3 jours njo ville inatombe. Mais ile ko trahison. Ile ko trahison. Sasa hapa njo tumpatie confiance, quelle confiance par rapport ya nini? Ile njo problème.
Lakini jusqu'à présent iko Muvira na analindwa na askari jeshi wa taifa. Hii
Hapana journaliste, manake haujue una habari. Gasita alisema ana confiance kufika kwa FARDC. Alisema ana confiance kwa FARDC na ndio maana ukifika kwa hotel kwenye iko anachungiwa na jeshi la Burundi. Wewe utaweza kuwa général wa Kongo kisha jeshi la Burundi la ingine nchi ndio likuchunge. Ile inaonyesha déjà kama ye peke kwanza iko traître, ye peke ajiamini mwinchi yake kama anasema kwa Mkongomani, na ye peke wakati anasema ana confiance na jeshi la Kongo anachungiwa na jeshi la Burundi. Sasa atatumika na jeshi gani akigérer opération? Ataenda mtere na jeshi gani akigérer opération? Na ndio maana ile yote inaonyesha kama muyeye muko tu trahison na hatuwezi kumpatia confiance. Nafikiri tulishalomba ba viongozi ba sasa walimtumana hapa bamubebe kwa balimtosha, na banajua ya kwamba hata Kindu kwenye balitafuta kumtumana Kindu walifanya maandamano basimsikie, balimkatala juu ya nini? Balimkatala juu ya nini? Kongo iko na ba généraux haiwezi kuwa moins de 150 généraux, mais bangalie mwenyewe batatutumia. Tuko Na banatifs ba Est, les vrais combattants, les vrais patriotes benye bataka kudéfendre pays. Pourquoi tubakuwa natutumia benye balievoluer mu AFDL, RCD, CNDP, M23, toujours les mêmes personnes? Non, non, nous voulons maintenant, tunataka amani moya ya kudumu, na ndio maana watu wa Uvira kwa kurudilia kusema wako tayari kufanya mwezi mzima bila kazi, lakini Gasita atoki. Na kama Gasita atoki, raia wote wa Uvira wako tayari kubaki bila kazi na kubaki nyumbani. Hatuwezi itika mtu akiye pana mwingine mchana na tunaiona.
Ndugu Alexis, wazalendo wanakuwa wanashutumiwa kusema kama wana wanyanyasa watu wa kabila ya Kinyamulenge. Nyinyi kama vile wazalendo mnachukulia hizo ushutumu namna gani?
Dunia mzima hakuna mtu mwanasemaka bongo sa huyo Mnyamlenge mwanasema. Mtu wa kwanza kusema bongo dunia mzima ni hao Wanyamlenge. Hao Wanyamlenge. Kwanza nikikuuliza leo na miezi ngapi waboni barabara? Balienda kawa. Pourquoi bakisikia lisasi banakimbia, banakimbia kani? Sisi tu kwa hapa. Tutakimbia tuache nchi, tuiachie nani? Ebo walikimbia nini? Na la pili nitakuuliza Wanyamlenge wanasema, biko na nyumba ngapi Uvira? Hapa kwenye tuko. Si Bazariasi wanasema walizaliwa Fizi. Iko na nyumba. Si Bamoze Nyarugabo wanasema biko hapa. Residence nyumba zao ziko wapi? Mais wote biko na mabuilding Rwanda. Kwa nini? Banajenga Rwanda, abajengi mwinchi yao. Kinshasa banaishi bila banamke. Babibi yao banaishi Etats-Unis. Sasa wote ikala Mkongo miaka unazaliwa unakomala una bibi au una familia. Wote banaishi nje. Ile inaoneshaka tu kama ni batraîtres. Hakuna mwenye anamenacer Banyamulenge, bako na amani, banatembea barabara bila shida lolote. Lakini ile gisi bako najikamata kukuwa naenda kwenye adui iko njo natuma ile communauté yako batu wanaishakia. Banaishakia. Na mtu yeye peke akifanya kosa binatuma naendaka iko naogopa. Unaogopa hata mtoto kidogo juu ya kosa lenye ulifanya. Na ndio maana kwamba banajishtula kufatana na makosa yao. Lakini hakuna mtu mwenye kwa nyanyasa Banyamulenge. Banaishi kwa amani na bako natembea barabarani bila shida yoyote.
Na tuseme pendant le 3 jours ya mgomo baridi kunakuwa wasivili ambao wameumia na silaha na wale ambao wameumiwa wamepata jeraha wanapointer du doigt wazalendo. Labda unakuwa na nini la kusema kwa hili?
Hapana, hakuna mzalendo mwenye alipiga civil, mais palikuwa maballes perdues sa ngapi bwenye buliangukia tu mbatu walikuwa barabara na wale batu biko hospitali na tuko na baassister bila shida yoyote. Mais hakuna dégâts ya ajabu ya tutasema kwamba palikuwa shida fulani ya kabambi, hapana.
Na labda kwa mwisho ujumbe fulani kwa raia pia kwa wazalendo.
Raia na kwa wazalendo ni kubarasiria kwamba Uvira itaanguka. Tunabarasiria kwamba Gasita atatoka Uvira, na kama toki tutafanya plan B. Tutafanya plan B na tunarassurer raia waikale na amani.